Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Kwa jina gani? Ukiachana na Samrat ambalo wanaokuangalia tu wanashajua kwamba huyu ni Samrat wa Bongo, lakini sisi tujitambulishe kama sisi.
Kwa majina ambayo natambulika kabisa ni David Paulo Mwaifuge. Hapo katikati kuna Ibrahim Wasali ambalo ni jina la kati la babu yangu. Yes, hayo ndo majina ambayo natambulika hasa, lakini kwa kazi ambazo nafanya ni The TZ Tiger ambayo ni TYGR, lakini pia Kaka wa Taifa, kwa sababu mi peke yake ndo nafanya fasihi ambayo inawakumbusha Watanzania kwamba hawakuanzia hapa kwenye Instagram, kulikuwa kuna maisha kabla, na yale ndio Utanzania wenyewe. Yeah.
Kaka wa Taifa inashabiana na Dada wa Taifa?
Sijui, hata nasikia tu, mtu anaweza kajiita tu, lakini kinacho manage ni kwamba content zake kama zinashabiana na zangu basi sawa, lakini kama content zake ni tofauti, mimi najiita Kaka wa Taifa kwa sababu napita na falsafa za baba wa taifa
kwenye upande wa movie,
yani katika upande wa jamii kabisa kiujumla, kwa sababu hata filamu zenyewe ni jamii, mziki ni jamii. Lakini kama unafanya mziki au filamu katika falsafa za nje ya Watanzania, ambao tunasema Watanzania sisi ni watoto wa baba wa taifa, ina maana kwamba yeye ndo ana falsafa ambazo zilifanya Tanzania au Tanganyika leo kuja kuwa Tanzania hii. Kwa hiyo unapofanya kinyume naye au unapofanya kinyume na Utanzania, maana yake sasa sijui unatangaza kachaga. Ndio maana leo hii kuna miyumbiko yumbiko na minyumbuliko mingi.
Ilikuwaje ukapata dili la kwenda kuingiza sauti ya Samrat?
Well, ni kwa sababu kwanza nilikuwa kwenye hiyo kampuni nafanya kazi hapo kwa muda mrefu, nilikuwa tulianza kufanya filamu katika mtindo ule ule. Kwa hiyo ilipokuja dili ya Samrat ni tayari nilikuwa nishaiva na ilinifuata tu nikawa nimedeserve kuipata, basi nikaipata. Lakini vile vile kutokana na ile ambayo unasema ni kujituma na kuonyesha utayari wa kufanya kitu katika uzuri zaidi, basi ndo Mungu akaleta heri yake, ikawa tamthilia ambayo imefanya vizuri.
Kuna tamthilia inaitwa Njiwa kama sijakosea. Ulishiriki mle?
Njiwa?
Sijui ni Njiwa ni like, ila kulikuwa kuna njiwa njiwa kwenye intro.
Uhuru.
Yes, Uhuru.
Inaitwa Uhuru na Gharama Zake.
Ilikuja baada ya Samrat.
Yeah, ilikuja baada ya Samrat.
Baada ya hapa tujakuona tena kwenye tamthilia za muundo ule wa Uhuru. Imekuwaje?
Kwa sababu hazikuwepo tena tamthilia za design ile. Tamthilia za wenzetu saizi nyingi ndio maisha hayo tunasema kwamba mtu anafanya ili mradi afanye, lakini afanye kwa kuleta content ambayo inaweza kaleta matunda chanya. Kwa sababu mimi kwa ninavyofanya kazi zangu, it's not about kuigiza, kwa sababu najua kuigiza. Mimi ni mwanafasihi, na maana sanaa yangu inalenga kuelimisha. Kwa hiyo inapotokea content ambayo naletewa content nyingi, lakini mimi nachagua content sababu it's not about money, it's not about kumuonyesha mtu mimi najua kuigiza. Najijua najua kuigiza, lakini sikufanya ili nijue kuigiza wala nije kuwa msanii bora. Mimi nafanya ili nielimishe watu wangu, nielimishe jamii kwa yale ambayo nimejifunza na sanaa inavyotaka. So ni mtu choosy, ndio maana sijaonekana kwenye kazi nyingi. Kwa hiyo inapokuja content nikiona hii inalenga kuelimisha na ina character ambayo mimi mwenyewe pia niliwahi kuwaza kwamba naweza najua nikasimama nikapeleka uhusika wangu, nafanya. Kwa hiyo haijatokea bado so far. Hapa katikati nilifanya Shilingi, lakini pia ndio ilienda ikakatishwa. Then nikataka kutokea kwenye series zingine, lakini ndio ikashindikana kutokana na system hiyo ya sifanyi kazi katika system ya wenzangu. Mimi kidogo nime upgrade, nimekubali kwenda na uhalisia nibadilike.
Okay. Ni karakta ipi ukipewa huwezi kuicheza kabisa?
Kwa kweli karakta zote ambazo zinalenga hazina mwisho mzuri, especially karakta za kike mimi sichezi kabisa. Unless otherwise iwe yani unaonekana ni mwanaume ambaye unaweza ukauvaa ukike mara moja katika uchunguzi ukarudi kwenye wanaume, yani ina serious factor. Lakini ya kike kama ya kike bila reason, nikizungumza mpelelezi, umeenda kupeleleza ukaamua uvae wigi na nini nini, yani ile kutaka kuwin kitu fulani ukarudi kwenye uhalisi yako nafanya. Lakini hiyo ya bila hivyo siwezi. Lakini pia geish sichezi pia, kishoga shoga nini hapana, siwezi cheza.
Kwenye karakta zako ambazo unacheza, ishai kukutokea kwamba ikakuletea utata baina yako na mashabiki kwamba huyu jamaa huyu, yani wakakuvalisha uhalisia wa hiyo filamu?
Mara nyingi kwa sababu mimi navo portray kama navyosema, nachagua content. Kwa hiyo ninapoenda kuicheza content nachezaga content ambayo naijua kiasi ambacho nikiicheza mtu anakaa anasema da, oya huyu jamaa mbona kama ni kweli anafanya. Sio, unanielewa? Kwa sababu ya ile elimu, lakini vile vile kuishi na kuexperience. Sababu msanii unachotakiwa kufanya sio tu, yani kwanza unasoma nadharia, lakini ukimaliza unafanya practice, unazunguka, unatembea, unaona watu jinsi wanavyoishi, unasikiliza story mbalimbali, yote kujaribu kupata material mengi, kwa sababu kesho kesho kutwa you never know utaambiwa mpresent nani. Unapoenda kucheza hatuendi kuonyesha tu umahiri wa sisi kukopi au kuigiza, tunaenda kuonyesha maisha ya mtu fulani. Kwa ina maana kunakuwa na historia ya mtu pale. Kwa sasa kama huna knowledge nayo ile historia, utaishia kupea. Unaona, ndio ambacho watu wengi saizi wanafanya, wanakosea kwamba mtu anacheza kutokana na knowledge yake au na knowledge ya script, lakini yule aliandika script kama ni mtu mmoja tu, ina maana yeye ana experience kile tu ambacho yeye ana uwezo nacho, lakini iko kitu huenda kikawa kimwahi kutokea kwenye maisha ya watu wengi na kikawa pengine yeye alikifanya katika mfumo wa ovyo. Kwa kikileta yeye katika mfumo wa ovyo, maana yake anaambukiza watu kuwa ovyo. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba it's all about wewe kuelewa unatakiwa ukae kwenye content ipi. Kwa hiyo ni kweli watu wengi sana, wengi wanaonaga mimi mkorofi sana, kwa sababu karakta zangu nyingi nimecheza mtata, mkorofi na nini. Kwa hiyo wanaamini ni ukorofi, lakini ni ukorofi ambao nimeu experience, yani nimeishi. Kwa hiyo najua, yani I go to the peak, najua kwamba hapa kinatakiwa kiwe hiki. Na basically siri nzuri ambayo watu wengi hawajui kwenye kuigiza ni kwamba hutakiwi kuigiza. Yani watu wanataka kukuona wewe ukitoa reaction katika lile igizo, yani kama wewe, yani kwamba leo tunataka bana, huyu jamani ni Peter. Huyu Peter leo kasalitiwa. Peter ni mtu aina gani? Peter anakasirika kama nani? So ndio ilivyo. Kisa tatizo la sisi kwa sababu hatujuagi character profile, wengi tunajikuta kwamba tunacheza tu, yani tunawasilisha tu. Umeona wewe? Kwa hiyo that is a total failure kwa sababu watu hawataki kusoma na kujua. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo watu wajifunze. Kwa hiyo it's true. Kweli watu wengi wana nini? Wananichukuliaga vile ambavyo mara nyingi wananiona kwenye TV, lakini sio mimi tu. Mara nyingi ndio iko hivyo kwa watu wengi, kwa sababu unachokiportray kwenye TV watu wengi wanaamini ndivyo ulivyo. Yes.
Una mkwaruzano ama mgogoro na msanii yote hasa waigizaji wa hizi tamthilia zinazoendelea sasa hivi?
Yani kiufupi mimi kama mimi sina. Yani mimi sina, lakini ninavyojua ni kwamba huwezi kukosa migogoro, kwa sababu wanakwambia migogoro inakuja katika formula tatu. Formula ya kwanza, utapata mgogoro ikiwa kwamba unasimama katika misingi yako, sababu kuna watu ambao wakikutazama wanatamani ukae kwenye misingi yao. Kwa hiyo ukiamua kukaa kwenye misingi yako, watu wanaona kama huwa support kwenye jambo lao. Kwa hiyo obvious watakuwa na mgogoro na wewe. Lakini swala la pili pia, mtu anaweza kaa na mgogoro na wewe ikiwa hakuelewi. Ushanielewa sijui. Watu wanatamani upoteze muda wako kukaa kumuelewesha mtu, sikiliza bwana, ngoja kwanza, lakini mimi waga sio mtu wa design hiyo. Lakini at the same time pia mtu anaweza akawa na mgogoro na wewe ikiwa tu anatamani kuwa ulivyo. Ushanielewa? Kwa hiyo wengi naweza nikasema wana migogoro, inawezekana, lakini wananianzia wapi? Kwa sababu mimi ni mtu wa watu sana tu. Kwa hiyo ile ya kujireveal kabisa sina, ila nishasikia wengine wana migogoro na mimi. Kuna watu wanakaa na wanijui, lakini na mimi nakaa wanaambia tu mimi huyo simjui, lakini watu wana uzuri wanapokuja, mimi bwana ni mtunzaji mzuri, na record naonyeshaga tu bwana huyo anasema mimi nijue event hizi, unaona, si huyu nimekaa naye karibu hapa, yes, ni huyu tunacheka tuna enjoy, yes, unaona. Kwa hiyo sasa mimi I don't fake stuff, sijui wenzangu wanatoaga wapi hizi vitu. Kwa hiyo mimi kama mimi clean heart, Mungu anakaa kwenye nafsi yangu, sina tatizo na mtu, sina kinyongo na mtu, ni mtu mkweli sana, kwa sababu naamini nilichopewa nimepewa nikiwasilishe. Nisipowasilisha kitanisumbua, sitaki kwenda kuchoma moto kwa vitu ambavyo natakiwa niviwakilishe mtoto wa watu, na visema nikale bata vizuri huko ninakotakiwa kwenda.
Una mpango wote wa kurudi hasa sasa kwenye mziki kwa sasa hivi?
Yes, kwa sababu sijawahi kuacha mziki, lakini kwa sababu kama nilivyosema, mimi hobby yangu namba moja ilikuwa ni movie. Lakini kwa sababu watu walikuwa hawajaikubali kwa kipindi kile, so kulikuwa kuna muda wa kuweza kufanya kitu kingine. Lakini ilivyokuja tu kwamba ikatiki, watu wakaniona wakanipokea, basi nikaamua kukaa kwenye filamu. Lakini narudi kwenye mziki muda si mrefu, lakini miziki yangu ni ile ile ambayo back in the days, yani hatutaki sisi mambo unishike hapa sijui ni na mimi nafanya kitu ambacho naelimisha mtu, anakaa anapata message, kwa sababu sasa hivi watu wanaburudishwa wewe mpaka maburudisho mengine yanaboa, lakini watu wanahitaji kuelimishwa. Kuna vitu vingi sana vinaumiza watu, watu wako kwenye misongo sana ya mawazo, watu wako kwenye stress sana, watu wamevurugwa sana, lakini leo hii watu hawajui, unaona, wanachukulia poa, yani wana pretend like everything is fine wakati it's not. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa sisi tunaoelewa hatuwezi kukubali kufunika tu kwamba unakaa na mwamvuli hivi ukiamini kwamba ndo ukiweka mwamvuli mvua inyeshi. Ni kwamba inanyesha sema ikugongi wewe. Kesho na kesho kutwa mwamvuli utachoka ule, na kama mvua inanyesha itakudondokea. Oh, that's the point.
Ni mwigizaji gani hasa wa tamthilia ambayo mkifanya naye kazi ama unatamani saa zote mkifanya naye kazi unaona kabisa nyinyi wawili mna match sana?
Well, kiukweli kwa talent ambayo mimi niko nayo, basically huwa mimi napenda mtu yoyote. Kwa nini napenda mtu yoyote? Kwa sababu napendaga kurithisha nilichokuwa nacho. Unajua unapokuwa na kitu, the best way ya kufanya kitu kiwe kitu ni kumtafuta mtu alafu kumpitisha mkaa wote kwenye engo fulani. Kwa mimi napenda kuboost, yani ndivyo nilivyo. Yani always napenda kufanya kazi nikaboost. Na kama umeangalia hata wengine kazi zangu nyingi, mimi nimekuwa ni mtu nikiboost watu. It's not about tofauti na watu wengine, kwa sababu wanaamini kwamba wakicheza kitu na mtu ambaye anaonekana anajua anafanya atawafunika ni wao. Lakini mimi ambaye nafanya talent yangu najua there is no one like me, na hata kuja kutokea kama mimi, na ndio maana mpaka leo hakuna kama mimi. So what I have nawapa na watu wengine. Kwa mara nyingi mimi wanapenda sana kucheza na mtu ambaye anapenda kusikiliza, kwa sababu elimu inarithishwa kwa mtu ambaye anasikiliza. Kama husikilizi, there is no way mimi nitafanya nayo. Kwanza utaniboa kwa sababu utaenda kwenye vitu ambavyo mimi siko, na tunaenda tofauti. Na kama unavyojua acting is branding, yani art yangu is brand. Mimi ninapofanya kitu changu ndivyo ninavyowakilisha sanaa yangu. Kwa hiyo siwezi fanya sanaa yangu na mtu ambaye unaenda kwenye misingi ambayo itadondosha sanaa yangu. Kwa hiyo that is why always huwa nafanya kazi na watu ambao wako tayari kusikiliza, kwa sababu ni knowledge na ninayo na naweza nikakupa, lakini kama hutaki na kuacha hivyo tu, maisha yanaenda. So mimi kiukweli napenda kukutana na msanii yoyote kwa sababu najua huyo msanii yoyote at the end of the day akitoka pale atakuwa amejifunza kitu kutoka kwangu. Nimefundisha watu vitu vingi hata kama hawatakubali.
Kwa nini useme hawatakubali?
Ah, si ndio ilivyo bongo bongo, ukimwambia mtu kweli anakataa. Kwa mfano saa hizi ukiwaambia kwamba bwana mimi ndo msanii bora, watakataa, lakini kazi itaonyesha. So unanielewa? Kwa hiyo kibongo bongo iko hivyo yani kwamba watu hawakubali, na ndio maana mpaka leo hii wanapitia maisha ya kuhaso na kufanya vitu vya ajabu ajabu, wanauza sana utu. Lakini sanaa haitaki uuze utu yani. Sanaa inataka uifanye sanaa, lakini kuifanya sanaa uielewe. Kama ambavyo huwezi kukuta daktari wa kuforge it. Daktari lazima usome uelewe, daktari uelewe. Kama unakuta mfanya biashara, biashara lazima uielewe. Sasa sanaa huwezi kuifanya biashara ikiwa hujaelewa sanaa ni nini. Yani yeah.
Wakati tuzo zimetolewa ulimpongeza sana Issa Rito. Tukajiuliza maswali, kwa nini wewe hukutokea kwenye tuzo na wakati uwezo wako unafahamika?
Well, tunarudi pale pale kwamba mimi ni mwanafasihi. Zile zilikuwa tuzo za waigizaji bora, kwa wale ni waigizaji. So katika waigizaji tu mimi Issa Rito nilimsupport na nilimpigia kura na nilimkubali kwa sababu ni msanii ambaye ukiacha tu kwenye ni mwigizaji, lakini ni mwigizaji kidogo anajielewa. Ni mtu ambaye anafanya kwenye asili, ni mtu ambaye ana nidhamu, ni mtu ambaye ana follow na yuko creative kila siku. So katika waigizaji mimi yule ni mtu ana vitu tofauti. Kwa hiyo kwa sababu ni engo yao ya waigizaji, niliwaacha wao waigizaji. Mimi ni mwanafasihi. Yani siwezi kushindana na mwigizaji kwa sababu mimi am over. Yani I'm very over them. Yani it's like siwezi. Yani mimi ni mtu ambaye nafanya ili watu wajifunze, sifanyi kwa sababu ya kutaka kurithisha kumuonyesha mtu mimi ni better sana, kwa sababu I know I'm better. Yani mtu yote anayeona kazi zangu anasema I'm better, inajulikana. Kwa hiyo unapojua we ni nani, alafu kama kikombe sio chako una haja ya kukitamania, wapi wanachokistahili. Kwa hiyo wale ni vijana, wao wanaamini kwenye uigizaji, wanaamini kwenye talent yao, so una haja ya kuwagandamiza, you support them. Unawaonyesha, unawajali kwamba mtu kama Issa Rito au mtu mwingine yote anapoona mtu kama mimi niko kwenye ubavu wake, badala ya kumtukana, kumkejeli, nikampa push, nikamsupport, anapata power kwa sababu anajua huyu bwana ni brother na brother kasema. So cheo chako sio lazima ukae wanadi watu, kikijua unakijua tu, na njia nzuri ni kuwafanya watu wafikie kwenye ndoto zao. Sio hutaki kupambana kwenye kila ndoto wakati zingine sio za kwako, wanawaachia wenye ndoto zao. Yeah.
Sasa hivi tunakupata kwenye tamthilia gani?
Mahabuba ambayo inaruka Star Times, Mambo TV. Sawa, kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 kama Peter.
Na Instagram?
Instagram yangu ni the_tz_tiger ya TYGER. Yani pale kwenye I unatoa unaweka Y. So it's TYGER. Yeah.
Shukran.
Asante sana, asanteni wote. Nakupenda mtangazaji, nakupenda mwanangu uliyekuwa nyuma ya kamera, na wapenda mnaonitazama. Mimi ni mwaneno siku zote na mnajua yani, mwenye makacha na makila kitu, yani na mavitu yote yanonifanya niwe star, alafu naishi kawaida. Semeni huyo wanangu.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.